19 nilikuja hapa mimi na brother wangu kuombewa na pastor. Hata najua pastor sahi atanikumbusha. He's a living God. And today I want to dedicate my life to God. He has done me well. Nimewekwa headquarter Nairobi.
Amen.
Lenye nguvu litupalo moyo.
Unajua inafika sehemu nakasirika kwa sanduku. Hii ndio injili ambayo inaenda na muziki. Kidogo karahana sifa kanagona. Kusimama tu. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen iliyo hai. Vigeregere kwa Yesu hata huko nyuma. Wapi makofi mazuri kwa Bwana Yesu? Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa kutupa siku ya leo na kwa neema yake ambayo ametulinda na ametutunza hata kufikisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaza na nikatabiri mwaka huu wa 2024 kwamba ni mwaka wa nyota yangu, nyota yako, nyota yetu, nyota ya wapendwa, nyota ya huduma, nyota ya biashara, nyota ya kazi ya Mungu kuonekana. Inua mkono wako juu, sema lazima nyota yangu ionekane. Hebu sema kwa sauti. Wangapi wangesema nyota zao zionekane? Haleluya. Na nikawa nimeanza kwa kufundisha hizi nyota. Nikasema nyota ya kwanza ambayo tungependa hata tuone Mungu akitusaidia ni nyota ya kutawala. Watawala wapatikane kwa nyumba zetu. Lazima nyota ya kupata kazi ionekane kwa washirika. Nyota ya kupata kazi, nyota ya kupata kazi. Haleluya! Nyota ya kupata nini? Haleluya! Hebu shika mtu mkono, mwambie uzao wako. Mwambie kwa sauti, uzao wako lazima upate kazi. Haleluya! Wangapi wanaamini hivyo? Oh, mwaka huu hakuna mambo ya watoto kutembea na makaratasi barabarani. Waliosoma wapate kazi, waliosoma na wapate kazi. Sema kwa neno la Bwana, wale ambao wamesoma kwenye nyumba hii lazima wapate kazi. Wangapi wanaamini hivyo? Nisikie wakimshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Na usiseme kwa mdomo, useme ukimaanisha mpaka ndani ya moyo kwamba napokea, napokea kuajiriwa kazi. Haleluya. Unajua ni wakati mtu aliyesoma na watu wanaanza kujilinganisha na yeye wakisema Bwana na huyu alisoma na hajaenda popote. Unajua vile inauma hivi, na wauma ninyi ama ni mimi tu? Yaani wakati mtu anakuja kukuambia mbona ulifika university na tunafanana, unajua hiyo ni matusi, hiyo ni kitu kimetosha. Na hiyo ndio ilifika wakati hata nani alikuwa na wadhihaki Sanbalati, wakati alikuwa na dhihaki wa Israeli, wakaomba wakasema, Bwana angalia dhihaka zake, vile anavyokejeli, vile anavyotukana watu wa Mungu, ukatende jibu na ukamjibu kulingana na ile ambalo nalifanya. Tupate kazi.
Vijana lazima muajiriwe kazi, na mkiajiriwa kazi msimame na huduma hii. Hii huduma inahitaji watu ambao watasimama nayo na ni wenye wanafanya kazi. Jiajiri. Natamka kwenye madhabahu haya watu wafungue companies. Kuwepo na watu watakuwa na company. Watu wafungue companies zao. Yesu Kristo watendee. Isimame. Kama ulikuwa na moja, ongeza nyingine. Kama ulikuwa na mbili, ongeza nyingine. Kama ulikuwa na tatu, ongeza nyingine. Lazima kazi tupate. Wale ambao mtajiajiri, Mungu awafungulie neema. Sema ne. Sema nyota ya kazi lazima ipatikane. Sema lazima ipatikane. Sema tena lazima ipatikane. Oh, haleluya! Huyu ndiye amemwamini Mungu katika faili hii kwamba Mungu ambaye anapea watu kazi atafungua milango, atamfungulia milango, atamfungulia milango katika jina la Yesu Kristo. The power of the Holy Spirit will do this one, will open ways for those that trust the Lord. Shakata mama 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 mama. Ninatamka uajiriwe kazi, kazi ambayo ni kubwa, kazi ya kujisimamia katika jina la Yesu. Ninatoa unabii huo ukufuate. Yes, in Jesus name. Hii si maneno ya mzaha. Kwenye madhabahu haya neema hii kufuate. Kwenye madhabahu haya neema hii kufuate. Kwenye madhabahu haya neema hii kufuate. In Jesus name. And I speak over your documents that whoever will touch them will accept you in the mighty name of Jesus. Will accept you in the mighty name of Jesus. Na ile kazi ambayo utapewa ni kazi kubwa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Thank you, Jesus, for answering this prayer. This one will happen, and so that we can glorify your holy name. In Jesus' name. Nazifungua leo katika jina la Yesu. Nazifungua leo katika jina la Yesu. Nazifungua leo katika jina la Yesu. Hizo documents zako, hata kama uko kwa kanisa hili ama uko sehemu nyingine, nafungua hizo documents zako, nazifungua katika jina la Yesu. Nazifungua katika jina la Yesu. Chenye kimeshikilia bahati yako, ninakiamuru kikaache, ninakiamuru kikaache. Chenye kimeshikilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kikaache. Chenye kimeshikilia bahati yako, ninaamuru kikaache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chenye kimeshikilia documents za watoto wako leo katika jina la Yesu, ninaamurisha documents za watu ambao zimeshikiliwa, ninaamurisha katika jina la Yesu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo documents zinapatikana. Hiyo neema ya kuajiriwa. Oh, shakato, rabo, shakata, bosai, rabo, shakato. Whoever is holding your documents, whoever is holding your documents, I declare, I declare by the blood of Jesus. Yes, Lord. Nimashakana mama Masai, chenye kimeshikilia bahati yako, chenye kimeshikilia bahati yako, chenye kimeshikilia bahati yako, ninatangaza kikaachie, ninatangaza kikaachie, ninatangaza kikaachie katika jina la Yesu. Chenye kimeshikilia, chenye kimeshikilia, iwe watoto wako, iwe wewe mwenyewe, ninatangaza katika jina la Yesu, ninatangaza in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakatomo mama maso, ikana mama maso. Whoever is holding your documents, I declare, I declare, I declare, I declare, by the blood of Jesus, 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 whoever is holding your documents, now, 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 not another time, now, in Jesus' name. He's leaving your documents, he's leaving your documents, now in the name of Jesus, now in the name of Jesus.
Mwenye ameshikilia documents zako anakataa promotion, nasema lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie. Pakata, pakapo, pikato, pikato. In the name of Jesus, in the name of Jesus, whoever is holding your documents, I declare by the blood of Jesus, is leaving your documents now, is leaving your documents now. Whoever is holding your documents, whoever, mwenye ameshikilia bahati yako, ninamwamuria achie, ninamwamrisha achie, achie kuanzia leo. Mwenye ameshika, wewe pepo, wewe pepo, atasonga, nasema atasonga. Pepo, chomeka na uende, chomeka na uende, chomeka na uende, chomeka na uende, achia promotion yako, isha nguvu na uende, chomeka na uende kwa jina Yesu, chomeka na uende kwa jina Yesu, chomeka kwa jina Yesu, chomeka wote, chomeka wote, achia promotion yake, achia kwa jina Yesu, achia, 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 yeah, yeah. Tena sio muda mrefu. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Pokea bahati yako. Yes, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie pepo. Inua mikono yako juu. Chenye kimekushikilia, chenye kiko kimeshikilia bahati yako, chenye kiko kimeshikilia hatima yako, leo na king'oa, leo na king'oa. Chenye kiko kimekushikilia hata na nyumba yako, kama mwende, chenye kimeshikilia mpaka nyumba yako, chomeka na mwende kwa jina Yesu, chomeka na mwende, chomeka na mwende, chomeka na mwende, in the name of Jesus, chomeka na mwende. Hamwezi mkashikilia bahati ya watu. Chomeka na mwende kwa jina Yesu, chomeka na mwende, chomeka na mwende, chomeka na mwende. Mwaka huu hakuna bahati ya watu kushikiliwa, hakuna bahati ya watu. Hayo maelezo wafunge sasa vizuri, sio kutembea hapa katika jina la Yesu. Lazima, lazima, lazima chenye kimeshikilia watoto wako leo, leo kwa jina la Yesu, kwa kilele cha neno la Bwana, lazima hicho kiachie, lazima hicho kiachie. Baraka yangu leo ninaving'oa, nang'oa mapepo, nang'oa nguvu za wachawi, nang'oa nguvu za waganga. Achia, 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 achia. Wapendwa, ninaona moto, ninaona moto wa kuchoma, wa kuharibu kila mateso, kila laana, kila mikosi. Roho wa Mungu anatembea kwa kanisa lote, anafungua kazi ya mikono ya watu, anafungua kazi ya mikono kusaidia yule pale, anafungua kazi ya mikono ya watu, anafungua kazi ya mikono ya watu, anafungua Bwana asifiwe. Kitabu cha Danieli 1:1. Eti wachawi waende kuchukua bahati yangu waende kuweka kwa nyumba yao, haiwezekani. Eti waganga wachukue bahati yangu waende kuweka kwa nyumba yao, na haiwezekani.
Unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Imba unaweza, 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 unaweza.
2017 nilikuja hapa mimi na brother wangu kuombewa na pastor. Hata najua pastor sasa hata ni bishop. Brother yangu alikuwa sijui, I think alikuwa amepagawa na mapepo. Alikuwa anakaa kwa hanging line, kamba ile ya kuanika nguo. Anaweza kaa kwa hiyo kamba, anaangalia hapa chini, anatuambia nyinyi mnafanya nini hapo? Kwa kamba ile ya kuanika nguo. Tukakuja hapa, pastor akatuombea, na sasa nashukuru Mungu, brother yangu alikuwa sawa, amerudi shule, amesoma, amemaliza, kazi ndio imebaki. Haya, kwa upande wangu nilikuwa hiyo time high school. Pastor akasema wewe utasoma, utaenda university na utaenda Masinde Muliro University. Najua hata hakumbuki. Sasa mimi kwa roho nasema kwenda university si shida. Kwetu tuko na damu ya kwenda university. Lakini sasa shida ni gani? Wote wana drop at university level. Wote wana drop at university level. Lakini hakuna mtu ashaikosa kwenda. Lakini Mungu ni nani? Nikaenda nikasoma hiyo university na penye alinitabiria nitaenda ndipo nilienda. Nimesoma Masinde Muliro. Nikamaliza. Sasa vile tunaongea last year 16th November, hii mwaka imepita, tulikuwa tumeenda interview. Niliitwa interview. Mimi ni mwalimu, nimesomea ualimu ya high school. Nilikuwa nimeenda interview, lakini si interview ya TSC, si interview ya ualimu. Sasa kwa hii interview ilikuwa inafanyika kwa ghorofa fulani, tulikuwa tumeenda Keroka, Keroka Technical. Hapo ndo tulifanyia. Sasa wakati mimi ndo nilifaa kuingia next. Sasa huyo madam alikuwa anatufanyia interview akasema mpange documents zenu in order ndio mkiingia msikuje kupangia hapa makaratasi yenu. Mimi ndo nilikuwa next. Wakati napanga karatasi zangu upepo ikapita. Si mnasikia nini ilipita? Upepo ikapita ikapeperusha documents zangu zote, both originals and photocopies. Nilipiga nduru kutoka kwa hiyo ghorofa. Kila mtu alijua kuna msichana Mkuria, upepo imepeleka documents. Ilikuwa tunasikia Wakisii wakisema embe ambayo imechukua documents. Lakini tulitafuta hizo documents for almost 1 hour. Na mimi ndo nilikuwa nafaa kuingia. Sasa registrar wa Keroka Technical akaniambia enda uripoti kwa madam, umwambie documents zako zimepeperushwa na upepo, ataelewa it's a windy season. Tumetafuta documents, kila mtu, kengele ikapigwa, wanafunzi wakakuja kunisaidia kutafuta documents, kumbe zimepelekwa kwa msitu. Upepo imebeba, unajua sasa gorofa, upepo inapeperusha hivi. So mimi nakimbia nikilia nishikie hizo document, kila mtu ako interview like hata hataki kusikia story na nibebe document, anang'ang'ana na maisha yake bila atapata job. Lakini at long last nilipata hizo documents, nikaingia interview. Nilipata documents, nikaingia interview, na leo hii nimekuja kusema I am a living testimony. Nilipata kazi.
Amen. Amen. Ndivyo Mungu anavyofanya.
I am a living testimony. Nilipata kazi in the Public Service Commission.
Amen.
He's a living God.